Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuzungumzia vitu 10 ambavyo unapaswa kuvifahamu au unapaswa kuvijua ili uweze kufanikiwa. Endapo utavifuatilia na kuvifahamu kwa umakini vitu hivi na kuweza kuviepuka, ni kwa hakika utaweza kupiga hatua 10 mbele, utaweza kusonga mbele kutoka hapo ulipo, utasonga mbele hatua 10 zaidi. Jambo la kwanza unalopaswa kulifahamu, unapaswa kufahamu kwamba hao marafiki ulionao sasa ndio wamekuwa kikwazo kikubwa cha mafanikio yako. Kwa nini wamekuwa kikwazo kikubwa cha mafanikio yako? Kwa sababu wamekuwa wakikupotezea muda kwa kufanya mambo yasiyokuwa na maana. Wamekuwa wakikushirikiana na wewe aidha kwenda baa kunywa pombe au kwenda kwenye sehemu ambazo hazikusaidii chochote kile kwenye mafanikio yako. Huenda mmekuwa mkienda kwenye kumbi za starehe za aina mbalimbali, huenda mmekuwa mkipoteza muda kwenda kuangalia mpira na mambo mengine yasiyokuwa na msingi, ambapo umejikuta ukitumia pesa zako ovyo bila utaratibu usiokuwa na msingi. So ndio maana nasema marafiki ulionao wamekuwa chanzo kikubwa cha wewe kubaki hapo ulipo. Kitu cha pili ambacho unapaswa ukifahamu, fahamu kwamba matendo yako ndio yamekuwa kikwazo kikubwa cha mafanikio yako. Maybe wewe ni mlevi, maybe wewe ni mwasherati, maybe unatumia pesa ovyo bila utaratibu usiokuwa maalum. Hivyo vyote, haya matendo yako yote yamesababisha ubaki nyuma bila kupiga hatua mbele. Namba 3, hauna tabia za kujiongeza. Yaani wewe umekuwa ni mtu wa toka mwaka 80 unaishi hivyo hivyo, huna tabia ya kubadilika, huna tabia ya kubuni mbinu mpya za kuingizia kipato, umelizika na hali ulionayo, yaani haujiongezi. Hiyo ndio imekuwa, hicho ndicho kimekuwa kitu kingine ambacho kimekuwa kikikufelisha. Namba 4, israfu ya pesa. Israfu ya pesa. Umekuwa ukitumia pesa vibaya, umekuwa ukitoa pesa zako ovyo, unatoa pesa zako ovyo, yani ili kujionyesha kwamba na wewe unazo. Israfu ya pesa nayo imechangia pakubwa wewe kubaki hapo hapo ulipo miaka yote bila kupiga hatua mbele. Lakini pia umekuwa na tabia ya kukopa pesa ovyo bila utaratibu maalum. Hiyo nayo imechangia sana kubaki hapo hapo ulipo. Namba 6, hauna tabia ya kujiongezea maarifa, hausomi vitabu, hausomi majarida, haujawahi kuhudhuria semina hata moja, hujawahi kuhudhuria kongamano hata moja. Ndio maana umebaki hapo hapo, umedumaa kama mbegu isiyo na mbolea iliyokosa maji. Lakini pia una fikra na mtazamo hasi. Wewe unaamini kwamba hapo hapo ulipo ndio kipimo chako cha mwisho cha mafanikio. Unaamini kwamba huwezi kusonga mbele zaidi. So hicho nacho kimekuwa kizingiti mojawapo ambacho kimekufanya ubaki hapo hapo ulipo. Lakini pia ndugu zako wanajaribu kukupatia ushauri, aidha ni wazazi wako au kaka zako au dada zako, wanakupatia ushauri kwa kuwa wewe una elimu kuwashinda wao, unaona hawafai. Hata kama una elimu kiasi gani, mama yako, baba yako, kaka zako, dada zako hawawezi kutakia mambo mabaya. Baadhi ya ushauri wanaokupatia ufanyie kazi, usiwapuuze, usione hawafai. Endapo ukiwapuuza utabaki hapo hapo miaka yote. Lakini pia hauweki juhudi na haongezi juhudi na bidii katika shughuli unayofanya, yaani unafanya kazi ulionayo kwa uvivu uvivu, kwa uzembe na kwa mazoea. Lakini pia namba 10, umemsahau Mwenyezi Mungu. Kanisani hauhudhurii, msikitini hauhudhurii. Yaani imekuwa ni ngumu kwako hata kusoma Biblia au msahafu. Ili uweze kufanikiwa huna budi kubadili mtazamo wako na huna budi kuachana na haya mambo 10 niliyokueleza. Asante sana.